Kusaidiana.
뭐라도 해야 마음이 편할 것 같아서 그러니까.
Wamechunguza mpaka wamechoka, hamna namna. Bado polisi wanatafuta namna ya kujua chochote cha kuwasaidia. Ni kazi ni ngumu, lakini inabidi utafute njia. Sasa nyumbani kwa binti, kwa mama yake na binti huyo alitekwa nyara, bibi wanamuita kwa Yon. Mama alikuta ujumbe kama jinsi yule mama wa kwanza alivyokuta ujumbe, kesho baada ya muda mtoto wake akafa. Sasa mama naye akakuta ujumbe. Alikumbuka tu hivi kwamba hey, inawezekana ndio ujumbe wa taarifa za kifo cha mwanae. Aliogopa sana, akaingiza ili apate kufungua faili aangalie nini kilichoko ndani ya video, lakini alisita kabisa, alishindwa. Akajua lazima atakuta tukio la kumshtua. Akaogopa mama kufungua ili kujua ndani kuna nini. Kim Jang Sok ilibidi afanye mpango, hii faili alipeleke kwa police officer. Alimuita bibie, wanamuita bibie Nayong,
있어요. 찾아왔던 기자들한테. 그게 뭔지
wanamuita Miomida.
보셨나요?
Akaulizwa, mama, ulifanikiwa kuangalia? Anasema hapana, nimeshindwa, nimeogopa, pengine ni tukio la kutisha.
우리 유진이가
Anasema mwanangu Eugene hakutaka kwenda kusoma katika nyumba marafiki zake.
이라고 친구인데
Unajua ile company kusoma kwa pamoja nini. Kwa hiyo binti ya usiku nafikiri alikwenda kusoma pamoja na marafiki zake usiku kwa ajili ya kujiandaa kwa mitihani. Kwa mama anasema mwanangu hakutaka, ila tulimforce. Kwa hiyo hata kufa kupotea kwa binti yangu mimi ndo sababu.
이만 보면 그랬어요. 야가지라고. 세상 험한
Kwa kuwa wakati wote mwanangu mume wangu anakuwaga busy na vitu vingine pale nyumbani, hapana nafasi ya kutosha binti yangu kusoma. Kwa hiyo nikawa nimemruhusu akasome kwa marafiki zake, hayo ikawa amemkuta. Kwa hiyo nimsibu mwanangu, mimi ndo sababu.
그게
Naombeni mnisaidie mwanangu apatikane.
사랑.
Na mwanangu pia ni mtu mwenye ana roho ya kusaidia watu wengine, ndivyo alivyo. Kwa nafikiri kusaidia kwake pia ndo kulimponza. Na alipomsaidia yule mlemavu, kumbe ni Nyamera, basi binti akamkuta. Mama analia.
어머니.
Hajaangalia hata video ametumiwa nini, nasema tu angalie polisi wenyewe wajue cha kufanyia anachotaka mpate mwanake, basi usijali. Kwa hiyo hatarudi akiwa salama. Anasema naomba jamani, arudi akiwa salama please. Nisaidieni kwa hilo. Basi katika kuchunguza chunguza walikuta picha ya miaka mingi. Kuna binti moja ulimuona hapa kwenye picha. Sasa niambie, hebu weka stop hapa. Weka stop. Kaka stop. Sasa wakafanisha picha ambayo waliwahi, akamwambia angalia hizi picha. Hii picha ni ya miaka 4 iliyopita. Na hii picha hapa ni ya juzi ambayo ndio tunaiona.
있었고
Sasa mbona kama inaonekana maeneo yanafanana? Hebu angalia vizuri hapa.
말이죠.
Ina maana eneo hili ndio lilitumikaga kipindi kile na ndio
목에 새겨져 있는 S는
Na hii alama ya S unamwona kuna mtu ana alama ya S. S maana yake S Culture. Anasema kuna timu moja inaitwa S Culture. S Culture. Sasa wanaingia kwenye mtandao. Hao maartist wanajiita S Culture ni kina nani?
으로 가짜 S
Ambaye ndio wanachora watu tattoo, wanaachaga alama ya S, yani alama yao hiyo.
해외 서버를 사용해서 정확한 기록이 전혀 없어.
Wakafuatilia, ingia kwenye mtandao. Wana pection kila mahali, yani kila mahali, yani wakishahisi kitu kidogo hata kama kina 1% watakichunguza ili wapate uhakika. Mwisho binti aligundua kitu na naomba nisubiri dakika 2 nakuja. Sasa hivi kuna kitu amegundua. Binti akamwacha pale Lia akasepa. Lia anashangaa mtu vipi? Sasa binti Nana ana best yake, alikuwa boyfriend wake zamani, alikuwa anaitanaga Red House. Hey, umefuata nini huku? Kaambia kuna kitu najua. Wakaenda wakakaa chini, akamwomba sana msaidie kuhusiana na habari ya S Culture. Huyu Cheli anafahamu sana na binti anafahamu, ilikuwa ni timu yake zamani, wauni wa mtaani wote hao.
소문나면
Sasa akamtumia full taarifa za S Culture na kiongozi wa S Culture ambaye anasimamia hiyo timu ya artisti. Akama nimesha kusendia kwenye email yako kwa ila Red House, anamuitaga Red House.
난 누나가
Asemi naamini hutanisaliti. Sije nikaonekana mimi nashirikiana kama Sikonde. Hii ni issue ya kipolisi, anamaliza. Basi ulikuwa ni msaada mkubwa sana. Wakagundua mtu ambaye anasimamia kitengo cha S Culture ni bwana mmoja anaitwa Kang Dai Dong, ambaye tulimuona muda fulani babake ni mlemavu. Yeye ndo ana timu moja, yani ndo wanamuita anasimamia
그렇죠 기록에 수.
kikundi cha S Culture ambaye kazi yao kubwa ni tattoo, kuchora tattoo Vifua vya watu nini, ndio shughuli zao, wanaishi kwa maisha haya. Hapa ndo nyumbani kwao.
오랜 시간 폭력에 노출, 사디스트적인 성향이 강해진 거죠.
Wanaanza na huyu, watawapa taarifa za hiyo tattoo. Hiyo tattoo atawaambia tuenda kwa kuna kitu anafahamu. Lakini pia kwa maelezo hayo, huyu jamaa Bonge ambaye rafiki yake na binti Nana waliweza kugundua kwa maeneo ya bandarini kuna watu wanaohusika na masuala ya kuteka watoto wa kike. Yaani wanapiga sana watoto wa kike wako. Unalazimishwa kurekodi X, upende usipende. Ukitaka unakula kipigo, haka unakubali. We nani? Polisi. Pigo. Basi jamaa mmoja akawa amekamatwa pale na yule binti akawa amesaidiwa, lakini sio sasa kwa hiyo ambaye tunamtafuta. Hao ni mwingine tu ambaye ni kama neema ya Mungu, alikuwa hata hajulikani kama ametekwa. Nyumbani kwa kina Kang Jae-duk, hao muite Kang Duk, walijitambulisha kama askari polisi, criminal investigation.
수사국에서 나온
Tuna jambo tunahitaji kujua, ambaye hamna mtu hapa, ondokeni. Baba mkatile kamba, tafadhali naomba utupe ushirikiano. Hakuna mtu hapa jamani. Polisi una akawa na kama vile anapiga kile polisi polisi, kama vile anamtaarifu mtu kwamba polisi wako nje. Aha, kweli. Jamaa akatokea na mlango wa nyuma na sepa. Yey! Kang kuona polisi wanakimbia, ikabidi sasa chali yangu adili naye. Hapa na hapa mzee. Kamata kamata. Huyo ndo artist, yani ana timu yake, ana machali wake, yani maartisti wa kuchora tattoo. Alitolewa berenge. Mata kamata mzee. Anapanda juu gorofani. Baba mkubwa anamtoa nduki. Mwisho akafika juu anasema sasa nisogelee. Anataka kujitoa sadaka.
바보 같은 짓 하지 마.
Usifanye upuuzi wote sawa?
나 감옥 안 가.
Anasema sihitaji kurudi gerezani tena. Yaani kuliko nirudi gerezani kwa mara nyingine, bora nife.
저
Akaba hapana, usifanye hivyo. Anasema hapana.
진정하고
Sikiliza, shuka tuzungumze.
얘기 좀 하자.
Tutaongea, tutaelewana, please. Kang, usijiue. Kang anasema hataki kurudi polisi, arudi, hataki kwenda jela tena. Huyu ndo anajua mambo mengi. Ina maana kuna wengine wanajua zaidi. Hajawataja wenzake akajirusha gorofani. Kang akapoteza maisha na tattoo US ile pale. Okay. Nini kinaendelea? Kuna siri gani katika hili?